Hujambo mtazamaji na mpenzi wa lugha, karibu katika uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi na Clara Momanyi. Leo hii tunachambua muktasari wa sura ya pili. Sura hii inaanza kwa kutujuza kuwa Mangwasha hakuweza kujiunga na chuo kikuu kutokana na alama alizopata katika kidato cha nne, lakini anapata masomo ya uhazili katika chuo kimoja huko kwao Ndengoni. Tunajuzwa kuwa Mangwasha ni mwenye bidii na mwenye tabia ya kupigiwa mfano na kwamba ameajiriwa katika afisi ya Chifu Mshabaha. Bidii yake na kujituma kwake kazini kunamfanya apandishwe hadi gredi ya juu kabisa ya uhazili. Karibu na afisi ya Chifu Mshabaha ambako anafanya kazi Mangwasha, palikuwa na jengo lililokuwa na afisi za idara ya maji alikofanya kazi Mrima. Mrima alikuwa karani katika idara hii na mara kwa mara alikuwa akitembea afisini mwa Chifu Mshabaha kwa shughuli za kikazi. Hapo ndipo alipopatana na Mangwasha na wakapendana. Wawili hawa wanakutana katika hoteli iliyoitwa Mpenda Bure, iliyomilikiwa na mfanya biashara tajiri anayejulikana kwa jina Sagilu. Sagilu pia alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia hadi akateuliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Sagilu ni mwenye kiburi, majitapo na madharau hasa kwa maskini. Pia ni mkiritimba ambaye angefanya chochote kuzima wapinzani wake wa kibiashara. Tunafahamishwa kuwa Sagilu ni mzinifu kwa kuwa ana vimada wengi ikiwemo Sihaba. Tunafahamishwa kuwa hata anawanyang'anya wanaume wengine wake zao. Anatumia mali ya umma kujinufaisha. Mtemi Lesulia na Sagilu wanamiliki viwanda vingi ambako wanawaajiri wa kule pekee. Wawili hawa wanaendeleza hujuma za kiuchumi zinazosababisha kupanda kwa nakisi ya bajeti na bei za bidhaa. Sagilu amekumbwa na tamaa binafsi. Anaagiza bidhaa bila kulipa ushuru. Pia anasafirisha bidhaa gushi nchini na kutoa hongo ili bidhaa zake zisambazwe nchini. Kutokana na tamaa hii, Sagilu aliwahi kuagiza maziwa yaliyotiwa dawa yenye sumu ili yasiharibike haraka na kutishia maisha ya watoto wote nchini. Sagilu pia anamiliki vituo vya petroli na maduka makuu. Kukutana kwa Sagilu, Mrima na Mangwasha pale katika hoteli ya Mpenda Bure kunaanzisha makabiliano makali kati yao. Sagilu anamtaka Mangwasha na anamwona Mrima kama kikwazo. Habari za Mangwasha kuposwa na Mrima hazikumfurahisha Chifu Mshabaha kwa kuwa alitaka aolewe na rafikie Sagilu. Anamwita Mangwasha afisini na kumwambia waziwazi kuwa hajajua kuchagua vizuri. Japo jambo hili linampa kiwewe cha kupoteza ajira yake, Mangwasha anamkabili Chifu Mshabaha na kumtaka akome kuingilia mambo yake ya kibinafsi. Mrima anakasirika anaposikia jambo hili hadi akataka kufika afisini kumkabili Chifu Mshabaha, ila Mangwasha anamkataza. Siku ya harusi ya Mangwasha na Mrima inapokaribia, Chifu Mshabaha anampa ruhusa, lakini bado anamdharau na kukosoa uamuzi wake wa kuolewa na kijana maskini badala ya kuolewa na tajiri kama Sagilu. Chifu Mshabaha hakufika kwenye harusi, lakini alituma mwakilishi wake. Harusi ilifanyika katika kanisa la Mtakatifu Marko na kuhudhuriwa na umati mkubwa, ikiwemo wazazi wa Mangwasha ambao ni Mzee Shauri na Bi Tesi. Hata hivyo, katika harusi kunatokea kizaazaa wakati wa kutoa zawadi mapokezini, baada ya mwanamke mmoja kurusha kifurushi alichokuwa nacho na kikalipuka. Watu walikimbilia usalama wao. Majeruhi wachache walioumia kutokana na rabsha ile walipelekwa kupata matibabu, ingawa hakuna aliyemfahamu mwanamke yule aliondoka pale kwa gari jekundu. Upelelezi wa maafisa wa polisi kuhusu tukio hili haukufika popote. Ndoa ya Mangwasha na Mrima inafana sana na wanajaliwa na watoto wawili ambao ni Sayore na Kajewa. Hata hivyo, mambo yanakwenda mrama Mrima anapoanza kuingilia ulevi na kushindwa kuwajibikizia kazi yake ya ulezi. Mangwasha anamfungulia roho rafikie Mbungulu na kumweleza jinsi ambavyo mumewe ametelekeza majukumu yake ya malezi. Sagilu anafika nyumbani kwa Mangwasha kumtembelea, anamtolea ahadi za nyumba nzuri, ulinzi na hata pesa nyingi iwapo angekubali mapenzi yake. Pia anamdokezea kule alikokuwa Mrima.
Mangwasha anakataa kujihusisha na Sagilu na kumtaka aondoke kwake mara moja. Sagilu anapoondoka, Mangwasha basi anashika njia hadi kwa rafikia Mbungulu na kumweleza yote yaliyojiri na kumwomba ampeleke huko alikokuwa mumewe. Mbungulu anakataa na kumwambia kuwa hicho ni kinyume cha itikadi zao, kuwa mwanamke hafai kumfuata mumewe katika sehemu za burudani. Wanaondoka wote, ila Mbungulu anaachwa nyumbani kwa Mangwasha, naye anaelekea katika mtaa wa Ponda Mali kumtafuta mumewe. Hali katika mtaa wa Ponda Mali inamsikitisha Mangwasha sana kiasi cha kumhurumia Mrima. Kuna walevi kila mahali, watoto wasiosoma na uchafu mwingi. Juhudi za kumtafuta mumewe zinagonga mwamba na anaamua kurejea nyumbani. Alipokuwa akirejea nyumbani, anapitia karibu na afisi za Mrima. Anasikia sauti za Mrima na Sagilu wakiongea, naye anajificha ili kusikiliza na kushuhudia yaliyojiri. Mangwasha alimwona Mrima akikabidhiwa pesa na Sagilu na akaelekea ulevini kule Ponda Mali. Mangwasha anafika nyumbani na kulakiwa na wanawe ambao wanamsimulia mahitaji yao. Anamsimulia pia Mbungulu yaliyojiri kwa kuwa alifahamu bayana kilichomfanya Sagilu kumpa Mrima pesa. Anaapa kung'ang'ana kukutu ili kumnusuru mumewe kutoka kwa mahasidi. Mbungulu anamshauri kuwa na hekima na busara katika kukabiliana na swali hilo. Mrima anaporejea nyumbani wakati wa majogoo, anapata Mangwasha ambaye anamtaka amweleze alikokuwa na sababu yake kupewa pesa na Sagilu. Japo Mrima alijawa na ubabe dume na wa kumuona mwanamke kama asiyefaa kumuuliza swali, hili la kupewa pesa na Sagilu linamtisha na kumpekecha maini. Mangwasha anaonekana kukerwa sana na mila ambazo zimepitwa na wakati.